Yesu. Na nyie pia nawapenda.
Wewe ni mzaliwa wa Meru huku huku. Kwa hiyo nimekuja huku, karibu mama, muziki.
Mimi ni mzaliwa wa Meru, wilaya ya Arumeru, mahali panapoitwa Songoro.
Waimbaji, watumishi wa Mungu, nina neno kabla sijaimba. Nilitumia nguvu nyingi sana wakati sijamjua Mungu, na nilidhania mimi ni Mkristo, kumbe sikuwa Mkristo, nilikuwa shabiki wa Kristo. Kama wewe shabiki wa Manchester, Kiingereza hujui, passport huna, hata Odonyo Sambu hujawahi kufika, halafu Manchester ikifungwa unasusa kula. Nataka niwaambie jambo moja vijana, kumtumikia Mungu ni vizuri sana. Mimi huyu mama tumefunga ndoa mwezi Januari, lakini nina watoto na wajukuu, lakini nilikuwa sijawahi kuoa. Namshukuru Mungu sana. Na kama ukuelewa labda nikuandikie kwenye message. Nachotaka kusema ni nini? Ninapoona vijana kama nyinyi mnamtumikia Mungu, nasikia wivu sana, kwa sababu mimi katika vitu ambavyo navichukia ni ujana wangu, kwa sababu ujana wangu haukunipeleka pale nilipo sasa. Yesu ndio amenipeleka nilipo sasa. Katika ujana wangu na maisha niliyoishi na elimu niliyokuwa nayo na title niliyokuwa nayo, kama Dar es Salaam nilikuwa nakaa Masaki, lakini namshukuru Mungu. Na kwa taarifa yenu, sina mpango wa kufa, labda baadaye sana. Hebu mtumikieni Mungu. Uimbaji ni kipawa. Kipawa ni sawasawa na jiwe la thamani. Kipawa ni kitu chenye thamani, lazima ukitunze. Na kumbuka, unaimba mbele za wanadamu, lakini wanadamu hao wana Mungu ndani yao. Sasa acheni vituko, sawa? Ngoja niimbe huu wimbo. Siku moja nilipookoka Dar es Salaam, niliona kama kachumba, kila mahali nikienda nazomewa, nilikimbia nikarudi kwetu. Sasa baadaye ukiniona kwa wakati wako nitakwambia kwetu wapi. Kwa sasa kwetu ni mbinguni. Nikiwa kule kwetu, Mungu alikuwa anatengeneza kuondoa ule umaarufu wa duniani. Siku moja nilikosa shilingi 10 ya kununua kiazi cha kukaanga. Jioni wakati kabla ya kulala, kabla ya kuomba, nikaanza kulia. Lakini machozi yangu yalikuwa haya. Baadaye utacheza. Sikiliza haya. Siku ile ilikuwa mwaka 96. Woo! Yeah. Oh. Ay, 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 oh. Moyo. Ah. Yeah. Ndugu yangu subiri. Najua umeomba sana, lakini tumeambiwa tuombe bila kukoma. Hata kama huoni kinakuja. Moyo. Ah, ah. Moyo wangu moyo, uwe na subira moyo, subiri kwa Bwana. Nasema na wewe moyo wangu, sikia. Moyo wangu moyo, uwe na subira moyo, hey! Subiri kwa Bwana. Mambo yote ya dunia na fahari yake yanapita, wala kukumbukwa hayatakumbukwa tena. Hata yakikumbukwa hayatasaidia lolote, itakuwa ni simulizi tu. Hekaya za Abunuwasi na Yusufu. Lakini neno la Bwana Yesu, ishara Ya kufisha moyo tena vitakufarakanisha na upendo wa Mungu Baba milele. Moyo
Moyo
wangu,
uwe na subira,
usinifarakanishe na Baba.
Subiri kwa Bwana.
Hey.
Moyo
Ah,
uwe na subira, moyo
hey.
Subiri kwa Bwana.
Wapi vigelegele, vigelegele
Mimi nawe moyo twaishi pamoja, tena wewe moyo ni mpangaji wangu. Bila mimi wewe huna pa kuishi moyo, na kushanga unapojaribu kunikosanisha na Mungu anipaye uzima. Ukuwezesha wewe moyo kuishi ndani yangu, unawaza nini? Na kushangaa moyo,
Moyo
nasema na wewe
uwe na subira, moyo
oi, enyewe
subiri kwa Bwana.
Sasa mzahumwa weni habari za makeo, moyo wangu,
Moyo uwe na subira, moyo subiri kwa Bwana.
Sing. Aha.
Nataka kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu, nipate kibali mbele zake hapa duniani, halafu nivikwe taji huko juu mbinguni nikifika. Usinikurudie, usinitimulie, wewe ni mavumbi moyo, mimi nilitoka kifuani pa Mungu Baba. Moyo ni nyama, nayo ilitoka mavumbini, lakini wewe ni roho, ulitoka kwenye pumzi ya Mungu. Hold on. Ha!
Moyo uwe na subira, subiri kwa Bwana.
Ngoja niringe kidogo.
Linga baba, linga, linga.
Uwe na subira,
Wawa, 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 wawa.
Subiri kwa Bwana.
Wanawake vigelegele kwa Yesu.
Nitakapotenganishwa na kifo, mimi nawe moyo utabaki mavumbini moyo, kwa sababu ulitoka mavumbini. Mimi nilitoka kwenye pumzi ya Mungu, nataka kurudi juu. Sikia, tutarudi kuishi na Baba milele. Oh, oh. Ah, hey!
Uwe na subira, moyo
Duniani sio kwetu,
subiri kwa Bwana.
Sema na wewe moyo, sikia,
Moyo
eh, ha!
uwe na subira, moyo
Aha!
subiri kwa Bwana.
Hoya, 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 hoya. Haraka ya nini moyo? Haraka ya nini moyo? Utajiri wa makafara mimi sitaki. Eti nimtoe mke wangu mpenzi sababu ya mali, eti nitoe mtoto wangu nipate utajiri. Najua mimi na fedha ni mapacha, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya We belong to the same Father.
Ipo siku zitanitembelea
Hapa.
fedha, oh, wala sina mashaka.
A day will come, God will provide. Hold on.
Na kushangaa wewe.
Moyo Baba anajua haja zangu zote, siku ipo inakuja, baraka zangu hakuna atakayezuia. Si unaona nimeoa Januari, huwezi kuzuia kwa